Na upungufu mkubwa wa fedha unaoathiri mgao wa fedha kwa shule pamoja na maandalizi ya mitihani ya kitaifa. Wakati wa kikao na kamati ya bunge kuhusu elimu, katibu wa Wizara ya Elimu Julius Bitok alikiri kuwa wizara yake inakumbwa na changamoto ya kupokea bajeti pungufu kila mwaka ikilinganishwa na mahitaji halisi. Mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge Julius Melly, alielezea kushangazwa kwake na bajeti ya mwaka huu kutotenga fedha hata kidogo kwa ajili ya shughuli muhimu kama mitihani na usimamizi wake. Alitaka wizara hiyo kuelezea hatua madhubuti inayochukua kukabiliana na hali hiyo. Kwa upande wa baadhi ya wabunge, walielezea masikitiko yao kuhusu hali hiyo, wakisisitiza kuwa sekta ama serikali inastahili kutangaza elimu ya bure kwa shule za msingi na sekondari. Wazazi bado wanatozwa ada.
There is a significant reduction in the funding, which is informed largely by the ceilings done, or rather put in place by National Treasury. I would want to confirm that these cuts, including the 22 billion, were not done in consultation. They were done by the National Treasury. And that is why we are requesting the committee to step in and help the State Department be able to reinstate even what had been approved under the PPS has also been slashed. The case in mind here is the 22 billion, 22.8 billion recurrent expenditure, which is affecting the secondary schools.
We cannot agree on arbitrary cuts without consultations, which will actually hamper the delivery of services.
Zaidi ya familia 100 kutoka